Katika kipindi changu cha uongozi nimedhamiria kushirikiana na viongozi, watendaji, kila mwanachama katika ngazi zote ili kuhakikisha chama chetu kinakuwa imara zaidi. Natarajia kufanya mambo yafuatayo kwa kushirikiana na nyinyi. Kwanza, kuimarisha utendaji kazi wa chama. Kama ilivyokuwa akisema baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere kuwa chama legelege huzaa serikali legelege. Nitashirikiana nanyi kujenga chama madhubuti chenye uwezo wa kusimamia vizuri serikali. Mimi viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ndio mabosi wa wote walioko serikalini. Uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe waziri mkuu, uwe waziri, uwe mkuu wa mkoa, uwe DC, uwe mkurugenzi, uwe katibu tarafa, bosi wako ni CCM. Na kiongozi yoyote ndani ya serikali ninayoiongoza mimi katika kipindi cha miaka 5 atakayeshindwa kujua kwamba mabosi wake ni wana CCM na viongozi mlioko huko chini, ajiandae kuondoka. Tutaangalia muundo, yani structure, wa viongozi katika ngazi mbalimbali na kuondoa vyeo visivyokuwa na tija katika chama. Hasa unakuta waziri ni huyo huyo, huyo huyo waziri ndiyo mbunge, huyo huyo ndiyo kamanda wa vijana, huyo huyo ndiyo mjumbe wa NEC, huyo huyo sijui ndio nani nani huko. Tufike mahali tujipime, tuangalie, kwani kupanga ni kuchagua. Tutaziimarisha jumuiya zetu za chama, yaani Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, Umoja wa Vijana CCM Youth na Jumuiya ya Wazazi kwa nguvu zote. Tutahakikisha tunakuwa na watendaji wenye sifa zinazohitajika sasa. Ili watendaji wafanye kazi vizuri, wanahitaji maslahi bora na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Nataka niwahakikishie nitaangalia maslahi ya wafanyakazi ndani ya chama. Na hapa napenda kusema kuwa tutaunda kikosi kazi maalum kwa ajili ya kutambua na kuhakiki mali zote za chama na nani wanazitumia na mapato yanayoingia kwa chama ni kiasi gani. Hivyo nitoe wito kwa katibu mkuu wa CCM nitakayemteua, kwa viongozi wa jumuiya zetu, makatibu wote wa mikoa, wilaya, kata hadi vijiji, pamoja na viongozi wote wa jumuiya za chama,